Hamjambo wanafunzi, na karibu tena katika kipindi kingine cha Kiswahili na Mwalimu Damaris. Katika kipindi hiki tunajifunza kiashiria au kionyeshi hiki hivi. Tutasema kuwa kiashiria ni neno linalotumika kuonyesha kitu kiko wapi. Kwa hivyo katika ngeli ya kivi, kama tulivyotangulia kuona katika kipindi kilichotangulia, kuna viashiria hiki katika hali ya umoja, hivi kwa wingi, hicho umoja, hivyo, kile, vile. Kwa hivyo kitu kinaweza kuwa kiko karibu nawe, mbali kidogo nawe, au mbali zaidi, mbali sana. Hebu tutazame zaidi. Hiki hivi ni kiashiria ambacho kinatumika kuonyesha kitu kilicho karibu nawe. Kwa mfano, tunaweza sema kikombe hiki ni cha mtoto. Wingi wa sentensi hiyo, vikombe hivi ni vya watoto. Cherehani hiki kimeharibika. Wingi, vyerehani hivi vimeharibika. Kioo hiki kimevunjika. Wingi wa sentensi hiyo, vioo hivi vimevunjika. Kikapu hiki chapendeza. Vikapu hivi vyapendeza. Kichwa hiki kimenyolewa. Wingi wa sentensi hiyo, vichwa hivi vimenyolewa. Kisu hiki kimenolewa. Visu hivi vimenolewa. Kwa hivyo hiki katika umoja inabadilika na kuwa hivi. Tuangalie. Kijiko hiki kimeoshwa. Vijiko hivi vimeoshwa. Haya basi, nitakupa kazi ya ziada. Jaribu kutumia hiki au hivi kujaza pengo. Kwa mfano, katika sentensi yangu ya kwanza, kisigino pengo kimeumia. Katika pengo lile tutajaza nini? Hiki au hivi. Kwa hivyo, kwa sababu sentensi yetu iko katika hali ya umoja, tutajibu kisigino hiki kimeumia. Kwa hivyo katika sentensi zinazofuatia, fanya zoezi lako ukitumia hiki au hivi. Kumbuka, unatumia hiki kama sentensi iko katika hali ya umoja na hivi kama sentensi iko katika hali ya wingi. Hadi wakati mwingine, kwa heri.